Ili kujua kama Mungu amekukusudia wewe au ili kujua kwamba wewe umeumbwa kwa kusudi, jaribu kutazama mambo matatu. Ukiyatazama haya mambo, unaweza ukajua kweli nimeumbwa kwa kusudi la Mungu, sikuumbwa kwa bahati mbaya. Kwanza tazama jinsi ya uumbaji wa Mungu alivyofanya. Mungu wakati anataka kukuumba wewe, alisema yeye mwenyewe ya kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hebu tazama, wakati anataka aumbe samaki alisema na maji ya kwamba maji yatoe samaki. Wakati anataka kuumba wanyama na mimea akasema ardhi na itoe nini? Itoe mimea. Lakini wakati anataka kuumba mwanadamu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Hebu tazama uthamani uliowekewa wewe, kwamba wewe umetoka kwa mfano wa Mungu, lakini mimea na wanyama na vitu vingine vimetoka kwa mfano wa vitu vingine. Kwa hiyo cha kwanza, ili ujue kwamba Mungu amekuumba akikusudia jambo ndani yako, fahamu, tazama hili jambo kwamba amekuumba kwa mfano wake. Lakini cha pili, tazama, licha tu ya kukuumba, amekupa na viwezeshi. Amekupa na viwezeshi, vitu vitakavyokusaidia wewe kuishi katika maisha haya. Tazama, amekupa akili. Miongoni mwa vitu vya thamani ambavyo Mungu ametupa ni pamoja na akili. Tunazungumza kwamba tuna roho na nafsi, lakini hebu tazama akili jinsi ilivyo na thamani. Mungu amekupa uwezo wa kuchanganua kwamba hapa tunapika chakula, hatuwezi kulala. Basi huku tunalala lakini hatupiki chakula. Basi huku tunaenda kuoga lakini hatutumii kulala. Utofauti huo. Mtazame mbuzi, mtazame ng'ombe. Anapokula anaweza akalala hapo hapo, anaweza akafanya kila kitu hapo hapo. Lakini Mungu amekusaidia kuwa na akili. Wakati viumbe vingine vinatembea viko tu kama vilivyo, wewe umepata akili ya kuvaa nguo, umepata akili ya kuwa safi, unaoga na nini. Ni kitu cha thamani, Mungu amekuheshimu. Kwa hiyo tazama Mungu jinsi tu alivyokuumba kutoka kwake, lakini tazama Mungu alivyokupendelea akakupa akili na utashi. Lakini hata hivyo tu, zaidi ya hayo yote tulimfanya Mungu dhambi. Akasema hapana, siwezi kuwaacha njiani. Mimi hawa nimeumba kwa kusudi. Akaamua kufanya mpango wa kukombolewa sisi, kusamehewa dhambi ili tuweze kumrudia Mungu tena. Akamtuma mwanao wa pekee ambaye ni Yesu Kristo. Akaja akafa na kufufuka kwa ajili ya dhambi zetu. Tazama haya mambo matatu. Ukishatazama haya utajua kabisa kwamba hakika Mungu ametuumba akiwa na kusudi na sisi. Mimi nafahamu ya kwamba Mungu akikusudia jambo, amekusudia, hakuna mwanadamu anaweza kubadilisha. Ukiangalia historia ya Daudi mpaka kuja kupakwa mafuta kuwa mfalme, maana yake ni kama wanadamu walipenda kupeana nafasi. Samueli alipomuona Eliabu akasema huyu ndio mzuri, sasa nataka yeye ndio hawe. Lakini Mungu akasema hapana, kuna niliyemchagua. Kwa hiyo Mungu akikusudia, haijalishi uko maeneo gani, unaishi maisha gani, uko kwenye mapango, uko wapi, Mungu akisha kukusudia amekukusudia. Na hii ndio natoa wito sasa, wala usijilazimishe kuwa ni mtu wa namna fulani. Don't force, usijilazimishe. Fanya na uishi kama Mungu alivyokufanya kuishi. Mungu atakuona kwa kadri ya vile unavyoishi. Tahadhari ni kwamba jitahidi usitumie muda mwingi kujionyesha kwa watu ya kwamba wewe ni mtu fulani. Usijitahidi sana kujionyesha mbele za watu ya kwamba wewe ni mtu fulani, na wakati huo huo ukijilinganisha na wengine. Ni vyema ukaishi wewe kama wewe, watu wakufahamu wewe ni mtu wa namna fulani. Kwa hiyo usijilinganishe na watu wengine ukafanya kama wewe ni wao, lakini kumbe sio wao. Na jambo hili unaweza ukalifanya mara kadhaa, lakini bado usifike mwisho. Leo unaweza ukajaribu hivi ukakuta inaenda, siku ukuta wenzio wamekuzidi ukafuata, wakakuzidi ukafuata, ukafuata. Kwa hiyo sio nzuri kuishi kwenye mifumo ya watu, lakini ni nzuri ukaishi kwenye mfumo wako wewe mwenyewe binafsi. Mara nyingi kujitambua ndiko kunakowafanya watu wa Mungu wawe ving'ang'anizi. Ukimwona Mkristo, mtu wa Mungu amekuwa king'ang'anizi, ujue huyu mtu anajitambua na anamjua Mungu wake. Wengi wanaopenda kuachilia mambo ni watu ambao hawajitambui, hawajijui hao ni nani na hawajamjua Mungu sawa sawa. Lakini kwa anayemjua Mungu sawa sawa, kama jambo ni la haki na la kweli na ni Mungu ameliruhusu, anang'ang'ana na hilo jambo mpaka tone la mwisho la damu. Kikubwa ni kwamba hauhitaji kuwa fulani kwa sababu wewe mwenyewe ni fulani. Hauhitaji kuwa mwingine kwa sababu wewe mwenyewe ni mwingine. Tunakumbuka wakati Mungu alipotaka kuumba kitu chochote, aliamuru chanzo ili kitu kiweze kutokea. Maanake kabla Mungu hajafanya kitu chochote, alitafuta chanzo kwamba nataka maji yatoke wapi, nataka samaki atoke wapi, nataka mimea itoke wapi. Ndio tunajifunza kwamba alipotaka samaki aliamuru maji, alipotaka wanyama aliamuru ardhi.
Lakini alipotaka aumbe mwanadamu alijisemea mwenyewe ya kwamba na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Na hii inapatikana kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, unaweza kusogea mpaka pale 27. Kwa hiyo Mungu anaangalia chanzo ili apate anachokitaka kutoka kwenye kile chanzo. Na ili uweze kuona vitu vingi zaidi ambavyo Mungu aliviamuru, unaweza kusoma pia Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka 13. Pale utakwenda kuona Mungu namna gani alikwenda kuumba baadhi ya vitu kwa kuamuru chanzo ili kitoe kile kitu Mungu anachokihitaji. Kwa hiyo Mungu kwanza haleti kitu isipokuwa anaangalia chanzo kitoke wapi, kitoke wapi. Kwa hiyo alipotaka mwanadamu akasema atoke wapi, akaona basi atoke kwangu mimi. Kwa hiyo neno rahisi ni kwamba Mungu anaamuru chanzo ili chanzo kitoe kitu ambacho anakihitaji. Kwa hiyo kama Mungu anaamuru chanzo au anasema na chanzo ili chanzo kitoe anachohitaji, sisi kama Wakristo tunahitaji kuzungumza na Mungu ili tukizungumza naye yeye Mungu atupe tunavyohitaji. Kwa sababu sisi chanzo chetu sio udongo wala sio maji. Chanzo chetu sisi ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunahitaji kuzungumza na Mungu ili tupate yote ambayo yuko kwa Mungu. Mimi nafahamu Biblia inasema kwamba nitatikisa mbingu, nitatikisa na ardhi na bahari na nchi kavu, na vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa utavipata. Na mataifa yanatamani vitu vingi, yanatamani magari, yanatamani majumba, yanatamani nguo nzuri, yanatamani pesa, chakula kizuri. Kwa hiyo vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa utavipata. Lakini pia Biblia inasema kwamba fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Kwa hiyo kama tunayahitaji hayo yote, maana yake sisi lazima tuzungumze na chanzo ili chanzo kitupe hayo yote. Na sisi chanzo chetu ni Mungu. Sisi tumetoka kwa Mungu. Kwa hiyo lazima tuzungumze na chanzo, chanzo kitupatie tunavyohitaji. Kama mimea inahitaji kufanya kazi, inategemea ardhi ili ardhi itoe rutuba kwa ajili ya mmea. Samaki anahitaji maji ili aweze kuishi vizuri. Vitu vyote vinavyotokana na chanzo huwa vina sehemu na kiini cha ile chanzo. Maana yake ni kwamba sisi kama wanadamu tunatarajia tuwe na asili ya Mungu. Na mwanadamu anapokwenda kupata mtoto tunatarajia basi huyo mwanadamu anapokwenda kuzaa mtoto azae mtoto anayefanana na mwanadamu. Na ikiwa ni sungura basi apate mtoto anayefanana na sungura. Ikiwa ni ng'ombe apate mtoto anayefanana na ng'ombe. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba kilichoumbwa kinakuwa na asili, vinasaba vya chanzo chake pale alipotokea. Kwa hiyo sisi kwa sababu tumeumbwa kutoka kwa Mungu, kwa vyovyote tuna vinasaba ambavyo viko kwa nani? Ambavyo viko kwa Mungu. Kwa hiyo hatukuumbwa kwa bahati mbaya. Na tukifanya dhambi ni kama tunamwaibisha Mungu na kumsononesha Mungu, kwa sababu tuna vinasaba vya kiungu ndani yetu ambavyo tunahitaji kuvifanyia kazi ili tuweze kufika mbali zaidi tukiwa na huyu Mungu wetu. Lakini pia ili kitu kilichoumbwa kutoka kwenye chanzo ili kiweze kuendelea na kuishi vizuri, ni lazima kiishi kwenye mazingira yale sawa na chanzo chake. Maanake mmea ni lazima ukae kwenye ardhi. Ukisema ya kwamba nimechoka kukaa kwenye ardhi, maanake ukiutoa ndani ya dakika kadhaa utanyauka na utakufa. Samaki akisema nimechoka kukaa kwenye maji, maanake ukimtoa nje hana uhai tena, atakufa. Maanake na sisi tukitolewa kwenye chanzo chetu, mwanadamu akasema kwamba sasa nimechoka kukaa na Mungu, maanake atakufa katika roho, atakufa katika nafsi pia. Anaweza akawa mzima kimwili, lakini roho na nafsi ambayo ndio mtu mwenyewe sasa hatakuwa mtu tena, atakufa. Itakuwa ni mwili unaotembea, lakini sio mwanadamu ambaye Mungu amekusudia awe. Lakini mimi nafahamu ya kwamba kile kitu kilichotengenezwa kutoka kwenye chanzo fulani ni lazima kilelewe na kuendelezwa kulingana na asili yake. Maana yake kilichotoka kwenda kwenye maji, maana yake kilichotoka kwenye maji kitalelewa katika mazingira ya maji, kilichotoka kwenye ardhi kitalelewa katika mazingira hayo. Na sisi tuliotoka kwa Mungu ni lazima tulelewe katika mazingira ya Mungu na sio nje ya hapo, kwa sababu nje ya asili hakuna maisha. Kwa hiyo hata katika kanisa usimlee nabii sawa sawa na mwalimu, wala usimlee mtume kama mwimbaji. Na ndio maana hapa tunakuhubiria, lengo ni kwamba kuona kila mmoja alelewe kulingana na mahali alipo. Hata unapoenda kuzungumzia huduma pamoja na vipawa, hizi karama, kila mmoja ni vema akalelewa katika aina ya kipawa na karama alichonacho, kwa sababu kila kimoja kina asili yake. Asili ya nabii katika utumishi wa unabii haufanani na asili ya mwimbaji katika utumishi wa uimbaji. Kwa hiyo kila mmoja lazima alelewe katika mazingira yake. Nje ya hapo, maana yake mwimbaji ukimpeleka kwenye unabii atakuwa ni nabii lakini sio mwimbaji.
Kwa hiyo uimbaji utakufa automatically, ataingia kwenye unabii. Kwa hiyo kila mmoja, ili uweze kwenda vizuri, thibitisha unaishi katika chanzo chako ulipotolewa wewe. Kama Mungu alipotaka kumuumba mwanadamu alijisemesha yeye mwenyewe kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Je, tunajifunza nini katika maeneo haya yote? Cha kwanza, nimesema lazima ujitambue wewe ni nani. Kwa hiyo kama Mungu ametutoa sisi kutoka kwake mwenyewe, lazima tufahamu ya kwamba mwanadamu asili yake ni nani? Ni Mungu. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, mwanadamu ana sehemu ya uungu. Tatu, kwa sababu kilichozaliwa au kilichoumbwa ni lazima kiishi kwenye mazingira ya chanzo chake. Kwa hiyo mwanadamu hawezi kuishi nje ya Mungu. Vinginevyo roho na nafsi yake vitakufa. Atakuwa ni mwanadamu ambaye amebaki ni mwili asiyekamilika. Kwa sababu ili mwanadamu akamilike ni lazima vitu vitatu: mwili, roho na nafsi. Kwa hiyo mtu ukiachana na Mungu, roho yako na nafsi yako vinakufa. Unabaki mwili peke yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye haujakamilika. Ni moja ya tatu ya mtu na sio tatu ya tatu ya mtu. Maana yake sio mtu kamili. Kitu kingine tunachojifunza, tunatakiwa kulelewa na kuendelezwa kulingana na matakwa na chanzo chetu ambaye ni nani? Ni Mungu. Leo hii tukisema tumechoka kuishi na Mungu, maana yake tunakufa kama samaki akisema nimechoka kuishi kwenye maji. Kwa hiyo utabaki ni mwanadamu anayetembea katika mwili, lakini roho na nafsi vimekufa na haviwezi kufanya chochote. Mfano, mimi leo ni Mkristo na nina lugha nyepesi, natumia lugha yenye nidhamu, lugha yenye heshima, kwa sababu nafsi yangu imeshikwa na Mungu. Siku nafsi yangu ikiachwa na Mungu, ninaweza kuzungumza maneno ukashangaa na usiamini kama ni mimi naizungumza. Ninaweza kufanya vituko na ukashangaa usiamini kama ni mimi ndio nafanya vile vituko. Leo hii nimewekewa mngojezi ndani yangu kwamba kabla sijafanya uovu kuna kitu kinanizuia kwamba hapana, wewe ni mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu hatakiwi kufanya hivi. Lakini ukisikia mtu nafsi yake imekufa, maana yake mngojezi anaondoka ndani yako. Akishaondoka ndani yako, wewe huna break. Hakuna kinachokufanya ungojee. Yaani kila kitu kikija ni kukitoa, kikija ni kutoa, kikija ni kutoa. Ni vizuri sana ukawa mtu uliyekubaliwa na Mungu na kukaa na Mungu ndani na mngojezi akae ndani yako, ili kila jambo linalotokea kwako usiwe ni kukurupuka tu, isipokuwa kuna kusubiri, kuna kusubiri, kuna kusubiri. Kutakusaidia kureact, kutakusaidia kujibu chochote kinachokuja kwako vilivyo vyema. Hawezi kujua umekusudiwa kuwa ni mtu wa namna gani kwa kuwatumia watu wengine kujiona wewe mwenyewe. Huwezi kuwatumia watu wengine ili uweze kujiona wewe ni nani. Ni lazima umwangalie Mungu, kwa sababu tunachoamini ni kwamba kusudi la mtu halipo kwa mtu mwenyewe, ila kusudi la mtu liko kwa aliyemuumba. Na sisi aliyetuumba ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo huwezi ukatumia watu wengine ili uweze kujiona wewe mwenyewe. Na usije ukatumia neno hili ukasema kwamba kwa sababu fulani ameweza na mimi nitaweza. Ni neno zuri, kuna wakati tuna uwezo wa kulitumia tukasema kwa ajili ya kujitia moyo kwamba fulani ameweza na mimi nitaweza. Lakini kwenye habari ya utumishi, ninaposema kwamba ujijue wewe ni nani, maana yake ni kwamba sio kwa sababu fulani ameweza, ila kwa sababu wewe umepewa uwezo. Sawa? Kwa sababu yule ni yule na wewe ni wewe. Kwa hiyo usiseme kwa sababu Zeno ameweza na mimi nitaweza. Hapana. Kila mmoja anatembea na neema yake, na kila mmoja ameumbwa kwa kusudi lake. Kila mmoja amepewa nguvu kwa vile alivyo, na kila mmoja kuna namna alivyoruhusu kuiachilia ile nguvu. Kwa hiyo maana yangu kila mmoja ana namna ya utendaji tofauti na mtu mwingine. Kwa hiyo sio kwa sababu fulani ameweza na wewe ni lazima uweze. Hata kama ukiweza, basi weza wewe kama wewe kwa sehemu yako, lakini sio kwa sababu mtu mwingine amefanyaje, ameweza. Ninasema hivi kwa sababu gani? Utaweza mara ya kwanza kwa sababu fulani ameweza, utaweza mara ya pili kwa sababu fulani ameweza, utaweza mara ya tatu kwa sababu fulani ameweza, na moyo wako utakaa kwake zaidi. Siku akija akikosa akarudi nyuma, aidha katika dhambi au katika jambo lolote, na wewe utarudi nyuma kwa sababu tayari moyo wako umebebwa na yule mtu. Kwa hiyo si mzuri sana kuitikia kila kitu kinachotokea ndani ya mtu. Wakati mwingine lazima ujifahamu wewe ni nani. Kuna watu wengine unaweza kukuta kwamba ana nguvu zaidi yako, lakini ukashangaa kwa nini ameshuka namna hii. Sasa hivi ni lazima kwa sababu alikuwa na nguvu ameshuka na wewe ni lazima ushuke? Hapana. Una uwezo wa kusimama kwa miguu yako ukaenda mbele ya safari. Yamkini Mungu atakutumia wewe kama msaada ili kuweza kumuinua mwingine. Hapa ndipo ninapozungumza kwamba sio vyema kuitikia kila mwito kutokana na mtu mwingine anavyoonekana.
Ni vyema ukajijua wewe ni nani na then ukaishi sawa sawa na Mungu alivyokufanya wewe uwe, kwa sababu wewe ni wewe, yeye ni yeye. Ukitaka kujua wewe ni nani, muangalie Mungu, kwa sababu yeye ndiyo chanzo cha wewe kuwepo, lakini pia ndiyo aliyekuumba akiweka kusudi ndani. Ukitaka kujua historia ya mtu yoyote ya utoto wake ambaye ni mtu mzima, hauwezi kuipata historia kamili na uhakika kutoka kwake, isipokuwa wazazi wake ndio watakupa historia kamili. Kwa hiyo, kwa nini ni mzazi? Kwa sababu mzazi ndio anajua amempateje huyo mtoto katika mazingira gani. Sawa. Na hivyo hivyo Mungu ndio anajua amekuumba wewe namna gani, amekuwekea nguvu ya namna gani, na amekuumba kwa kusudi lipi. Kwa hiyo ili uweze kujijua wewe, usitumie mwingine kujiona wewe. Usitumie utashi wako kujiona wewe, maana utashi wako ni baada ya kuwa mtu mzima. Lakini kuna wakati ambapo ulikuwa hufahamu chochote. Hapo hapo ambapo hufahamu chochote, Mungu bado alikufahamu. Sio hivyo tu, hata kabla hujatungwa mimba, Mungu tayari alikufahamu. Kwa hiyo sisi tunafahamu baada ya kupata utashi. Kabla ya hapo huwezi kutusimulia chochote. Kwa hiyo Mungu ndiye anajua kabla ya kutungwa mimba kwako kwamba alikuumba ili uweze kuwa ni mtu wa namna gani. Ni vyema sana kuangalia chanzo cha maisha kuliko maisha yenyewe. Kwa sababu gani? Chanzo kina uwezo wa kukufikisha mahali ambapo Mungu amekusudia ufike. Lakini maisha kama maisha yana uwezo wa kubadilika badilika. Lakini uzuri wake ni kwamba kama Mungu amekusudia kukuinua, hata wakati ukishuka, kwa sababu Mungu amekusudia kukuinua, kuna wakati utafika.